Dundya. Dundya. Ay. Dundya. Dundya, Dundya. Umenilia demu wangu.
Kibwa rafiki yangu, mimi sijamla. Sijamla kabisa. Ila nilichokifanya nimemtoa hapa nje kumpeleka ndani kwa sababu hapa nje uliacha mchele mmoja kwenye kuku wengi. Sasa hebu fikiria kama majirani zako wangemuona hapa isingekuwa vizuri. Kwa hiyo nikaamua kumtoa hapa na kumuingiza ndani kwa usalama. Kaka, mimi nimekusaidia kwa sababu nakupenda.
Dundya, unanifanya mimi sina akili, si ndio? Hivi Dundya, unataka nikuamini? Unataka nikuamini? Eh? Unataka nikuamini? Sozi! Sozi! Njoo. Amekufanya nini humo ndani?
Hapana.
Una uhakika hajakula?
Ndiyo, nina uhakika. Tulikuwa tumekaa tu.
Kibwa rafiki yangu, usifikie hatua hiyo ya kutokuniamini. Naomba uniamini mimi. Siwezi kufanya kitu kama hicho. Bila shaka nimekulindia mzigo wako, uko salama kabisa. Kwa hiyo mimi ngoja niondoke zangu.
Kama hivyo safi. Kama hivyo hamna shida. Mimi nadhani ameshakula. Naweza kaenda. Vipi? Umempa?
Mimi tena nimempa tena ile ile mpaka huko kwake atapasahau.
Okay. Kwa hiyo vipi?
Au na mimi unipe kidogo nini?
Ewe acha mambo yako bwana. Hem, nipe. Sasampa. Mimi niondoke zangu. Mambo ndo haya sasa. Mimi naondoka.
Basi sawa, kuwa makini.
We mzee, afadhali nimekuona. Hivi huyo binti yako hii tabia anayoifanya hapa kijijini ni nzuri au nadhani ni sifa?
Mtoto wangu kafanyaje tena?
Mwanao
Hey, shemeji. Sikia, njoo mara moja. Njoo.
Shemeji, niache nimwambie.
Yaani watu hapa kijijini wanataka kuchanganyikiwa.
Shemeji, heshima yako.
Marahaba. Haujambo?
Jambo. Karibu.
Asante.
Dundya, unanipiga?
Aha. Unahisi ulichokifanya ni sahihi? Unamtazama makalio mke wangu? Kibo, unamtamani shemeji yako?
Mimi nimtamani mke wako? Kumbe sasa umefikia hatua mbaya. Je, ungekuwa na panga? Kama umeweza kunipiga kofi, basi ipo siku utanikatakata mapanga. Utanilima mapanga wewe. Kumtazama tu mtu imekuwa kosa. Dundya, sasa naomba unisikilize vizuri. Sitokanyaga nyumbani kwako hapa. Leo ndio mwisho na mwanzo kukanyaga nyumbani kwako hapa. Na sitaki niione hiyo pua yako nyumbani kwangu. Na urafiki wetu natangaza rasmi leo umekufa.
Baba, heshima yako.
Marhaba, hujambo?
Sijambo baba.
Naomba hela. Safi sana mwanangu. Jitahidi kuwa makini.
Sawa baba.
Baba mende mosande satikani na watu ila dama shimo la kijiji, shimo la kijiji. Aye baba mende mosande satikani na watu ila dama shimo la kijiji, shimo la kijiji. Oh, shimo la kijiji, shimo la kijiji.
Vipi? Umefanikiwa?
Sijawahi kuona mwanamke mwenye akili ndefu kama wewe. Yaani ulivyokuwa unaliangusha, ulivyokuwa unalidondosha. Yaani Singida Dodoma, Singida Dodoma. Nimefanikiwa.
Oh, asante Mungu. Hatimaye ndoto zangu zimefanikiwa. Kwa sasa nitakuwa nakupatia utamu kila siku kwa sababu Kila nitakapokuwa naenda kisimani nitakuwa nakupitishia utamu. Aya, pata nyuki ile asali.
Mzee Ngusa mwenyewe, mzee wa mishangazi.
Huyu ndo Ngusa mwenyewe sasa. Hebu niambie sasa.
Unajua bwana Ngusa, yule mwanamke shimo la kijiji sio mwanamke wa kawaida. Ile siku umenipeleka niliacha ndala. Isitoshe alikuja mzee wake na kuweza kuniona. Mimi nakwambia yule mwanamke ni mchawi. Vile vile rafiki yangu alimfuata yule mzee kwenda kumweleza ukweli kuhusu mwanae, lakini rafiki yangu alipotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Yaani kifupi, ile familia ni hatari. Alafu mwanangu Ngusa, wewe si una mke? Achana na yule mwanamke. Wewe si una mke kabisa na kutimizia haja zote. Achana na shimo la kijiji kaka.
Yaani taifa yenyewe wavulana kamtomo. Kamtomo kana waponza. Yaani hapo ni kula nyama unanyamaza, yaani kula nyama nyamaza. Sasa tumepata kabisa ponero. Shimo la kijiji mkombozi kabisa. Na hapo unaponiona sasa kuna likibarua, yaani nikimaliza tu likibarua hilo. Na mnunua wiki. Yaani wiki nzima naipiga tu mwanantani. Alafu sasa ukitaka kucheza kama mimi ni noma wa mapiko sasa. Wewe unakuja hapo unanishikilizia hata mguu mwanangu.
Sasa mkataa pema pabaya panamuita. Wewe hilo shimo la kijiji litakugharimu.
Hii ni changamoto hii ya wavulana sasa. Yaani mtu baadaye hakuna nyama nyamaza. Wewe unaanza kamtomo. Shimo la kijiji mkombozi wetu. Mungu akurehemu kabisa. Ukifa uende peponi. Yeah!
Mume wangu, mbona umeshika tama? Una shida gani?
Kama ukiendelea na shughuli zako utakuwa umetisha kinoma.
Haya.
Mchoji, nataka nikupe kazi. Nataka upeleke taarifa sehemu, lakini nitakulipa.
Shilingi ngapi?
10,000.
10,000 kabisa. Twende.
Afadhali nimekuona Sozi. Habari za toka siku ile?
Nzuri tu. Za kutoka siku ile pia.
Salama. Sozi, vipi kuhusu Kibo? Hakujua kitu?
Hakugundua kitu chochote. Na ulivyotoka, ulitoka na una wasiwasi kweli.
Vizuri. Naomba unisaidie kitu. Ila kabla sijakiongea hicho kitu, nipatie namba yako ya simu.
Hii hapa.
Naomba unisaidie kitu. Mimi na Kibo kwa sasa tuko sawa. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba ukanisaidia kuniombea msamaha.
Sawa, mimi nitakusaidia. Maana mimi yule namweza, anavyonipenda najua atakubali tu kukusamehe. Kwanza urafiki wenu ni mzuri sana. Sitokubali mwe tofauti. Yaani mambo yatakuwa sawa tu, hata usijali. Haya basi poa, mimi naenda.
Karibu.
Sina shida na karibu yako, ila kuna kitu nimeagizwa nije nikwambie wewe.
Hivi nyie vijana wa kijiji hiki mna matatizo gani? Haya, hebu niambie kitu gani hicho?
Kibo, Kibo, afadhali nimekuona. Simu zangu ushiki, meseji zangu ujibu. Una shida gani wewe? Alafu kitu kingine, umegombana nini na Dondia rafiki yako?
Ule ulikuwa sio ugomvi wa kawaida. Unanifahamu. Mimi huwa sifanyi kitu chochote bila ya kuwa na faida. Alinipiga, nilimtengenezea issue akanipiga. Hivyo na unavyojua ni mwili wangu ni wa mapenzi, sio wa kupigwa pigwa ovyo. Alafu mimi ni mzee wa mipango. Kama unavyolijua jina langu, naitwa Afisa Mipango, Utamaduni na Michezo Duniani. Hivyo basi kwenye mipango yangu sijawahi kufeli. Kwa sasa siwezi kumsamehe kwa sababu nataka nimlemle kidogo mke wake, alafu then baadaye nitamsamehe.
Yaani wewe Kibo, umlemle mke wake. Yaani wewe unasubiri mpaka umalize? Unadhani ukimlamla utamaliza? Au kisa wewe unajiita afisa mipango na utamaduni duniani? Ha? Unadhani utaweza? Ila sawa, kwa sababu wewe unajiita jembe.
Lakini mimi nakuomba umsamehe kwa sababu mimi nimeahidiwa zawadi nono. Yaani zawadi nzuri. Kwa ile zawadi nitaikosa. Fanya kumsamehe bana. Yule ni rafiki yako tu.
Basi sawa. Wewe endelea kuwait. Mimi nifanye kwanza vitu vyangu na mke wake. Baada ya hapo nitakujulisha kupitia simu kwamba kwa sasa ni muda wa kumsamehe, ili niwe nimepiga ndege hawa kwa jiwe moja. Yaani wewe upate zawadi na mke wake inatakiwa aliwe. Sasa sikia, tuachane na hayo sasa. Vipi, hauwezi hata kunionyesha kidogo?
Umeshaanza na wewe mambo yako. Nikuonyeshe ngo utavunjika kiuno mwisho wa siku. Niache bwana mimi niende.
Dada Deki, huu mzigo nao mpaka nije niuonje. Kanyankole aka. Ila Dundi alifaidi. Lakini anyway, yajayo yatanifurahisha kwa kuwa mimi ni mzee wa mipango na kufeli kwangu ni mwiko.
Shemeji, nimeamini maneno yako. Naogopa.
Unaogopa?
Naogopa shemeji.
Njoo. Ah, kuna deki. Mbuzi kafia kwa muuza supu.